Amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi, pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo na siku nyingine tena tunaendelea katika zawadi maalum ambayo ipo kwa ajili ya watu wa nchini Kenya, Mombasa na maeneo yote duniani kwa ujumla wake, ikiwa ni mwendelezo tu wa kuanza kuchambua mmoja katika mimea takribani 17 ndani yake ikiwepo na faida nyingi katika afya na maisha ya mwanadamu katika suala zima la mafuta ya Zaitu Radi, ambayo bila shaka utaanza kupata faida ambayo zilizomo ndani ya Zaitu Radi ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na kualika tena naye Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali takwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, na kisha takwenda kutazama ni kwa namna gani mafuta haya ni bora mno katika kushambulia na kuweza kumaliza maradhi na mashaka ya aina mbalimbali alionayo mwanadamu. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda kuangazia, je, leo tutaanza na mmea upi ambao uliomo katika viambata vilivyotengeneza mafuta haya ya Radi ili waja wa Allah waweze kupata afya iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali.
Ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia leo ni siku ya tatu ya mwezi wa Ramadhan, tukiwa na saumu bora, tunaomba Allah ajalie saumu zetu ziwe makbul biidhnihi alkarim.
Naam. Ramadhan. Naam. Allahumma. Naam, kama ilivyomsikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali yuna afya njema kabisa, na ikiwa ni mwendelezo wa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ni mfungo tatu, na ikiwa wale ambao wenye afya tunazidi kuomba kheri, Allah azidishe afya ziimarike, tuweze kudiriki vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wale waliokuwa na maradhi Allah aweze kuwaponya maradhi waliokuwa nayo, ili na wao waweze waitikie ibada hii ya saumu, ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali, kama tulivyotoa taarifu ya suala zima la kuwepo kwa Zaitu Radi, mafuta haya ambayo ni maridhawa mno katika maisha na afya za wanadamu.
Ya Allah. Sah. Ya mwanadamu sahih.
La tunakwenda sasa kutazama katika ile mimea 17 uliyoizungumza inayotengeneza na kupatikanwa kwa mafuta haya ya radi, namna gani ambavyo yalivyo ni bora na madhubuti mno katika kuimarisha na kuondosha mashaka, mitihani na maradhi ya waja wa Allah.
Sah.
Je, ni mmea gani ambao miongoni mwa mimea ile 17 imetengeneza na kupatikanwa kwa mafuta haya ya Zaitu Arradi?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimea 17 ambayo imetengeneza mafuta haya ya Arradi.
Yallah. Naam.
Hii ni mujarabu sana kwa majambo ya aina kadha wa kadha, kama jinsi ambavyo tulivyoona katika kipindi chetu kilichopita.
Wakadha.
Tuna safari ya kuelekea nchini Kenya na hasa katika jiji la Mombasa mnamo 12 la mwezi wa Ramadhani.
Kenya. Naam. Ramadhan. Naam.
Na hii safari ni maalum kabisa kwa ajili ya ndugu yetu ambaye yuko pale Kenya, ana mashakili yake, alituhadithia na kisha tukamwambia insha Allah inawezekana kwa ratiba zetu itakuwa 10 la pili la mwezi wa Ramadhan.
Ramadhan,
Akasema basi insha Allah, akatekeleza yaliyohitajika. Basi imebakia ni sisi kufanya safari ili kumfikia huyu ndugu yetu pale katika ardhi ya Kenya.
ndugu yetu.
Tunaomba Allah tujalie wepesi na majambo yaende vizuri.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Lakini wakati tukilisema hilo, kuna wadau wetu na vipenzi vyetu ambao mara kadhaa wamekuwa wakitufuatilia sana katika darsa zetu za aina mbalimbali.
Mbali
Huwa wanatamani sana na wanapenda sana kwa maana tuweze tukawafanyie majambo yao. Kwa hii ni fursa maalum sana, ingawa tunakwenda kwa mtu maalum. Baada ya masala ya mtu maalum, sasa itakuwa ni fursa pia kwa ajili yako, na tutakuwa na siku 3 au 4 tu. Ukisikia neno tu, maana yake la yazidu wala yanqus, haizidi na wala haipungui katika hali za namna hiyo.
wala hayapungui.
Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo tukaona ni vema pia kwa wale vipenzi vyetu ambao nao watatekeleza zile taratibu ambazo tutakazowaeleza waweze kujipatia Zaitur Radi, mafuta ambayo ni mujarabu sana kwa mashakili ya aina mbalimbali.
Saitura mbalimbali.
Wapo ndugu zangu tayari washanipigia simu na tayari wameshatekeleza zile sharti zote zinazotakiwa na wao washakuwa katika orodha watakayopata.
Naam,
Yani karibu na watu 16 mpaka sasa ambao tayari wameshatekeleza zile taratibu zinazotakiwa na wao wamejihakikishia kujipatia Zaitur Radi, na dozi zinakuwa ni chupa 4 5 hizi.
utaratibu
Zinakuwa ni chupa 5 hizi ndio dozi kamili insha Allah biidhnillah.
kamili.
Sasa tutakwenda leo kuanza kuchambua mimea ambayo iliyotengeneza mafuta haya. Je, ni mimea gani? Utendaji wake upoje? Na vipi wewe unakwenda kunusurika na mashaka ya aina mbalimbali kupitia Zaitu Arradi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Arradi
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mmea namba 1 ni mmea unaoitwa an-na'na'u, mnanaa.
ya Allah. Naam,
Yani huu ni mmea mjarab sana, lakini ni mmea namba 1.
namba moja.
Wataalamu na hasa ukimsoma mwanachuoni Dr. Muhammad Hani Mar'i, huyu ni mwamba, ni khabirul a'shab, mtaalamu anayeshughulika katika maabara inayoshughulika na kutafiti majani ya mimea na mimea yenyewe namna gani inaweza kuleta natija katika afya na maisha ya binadamu.
Mar'i.
Mwamba huyo anasema inna na'na ghaniyu bil mawaddi alghidhaiya, hakika mmea huu ambao bila shaka unaitwa mnana una utajiri wa lishe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathal, mfano ndani yake kuna vitamin A, kuna vitamin A wal hadid, lakini kadhalika ndani ya mmea huu unaitwa an-na'na kuna maadini ya chuma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wal manganiz, na kuna madini ya manganiz, lakini kadhalika wa hamdul folic, lakini kuna asidi ya folic inapatikana ndani ya mmea unaoitwa an-na'na, moja katika mimea ambayo iliyotengeneza Zaitu Arradi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Chuma. An-na'na. Arradi.
Lakini kama hilo halitoshi, wayahtawi thuluthu kubi min zaiti na'na, lakini kadhalika theluthi ya glasi ya mafuta haya ya an-na'na ambayo ni moja miongoni mwa mafuta ambayo yaliyoambatana kwa pamoja na mimea 16, mmea wa na'na ukawa wa 17.
17.
Basi hii ina uwezo mzuri kabisa ndani yake kuwa na saaratul hararia, kwa maana kwa kiwango cha joto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani yake kuna al-alyaf. Tukizungumza al-alyaf, ina nafasi bora kabisa ya kumeng'enya sukari mwilini, lakini na nafasi bora ya kutengeneza mmeng'enyo wa chakula kwa 1% biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana gramu 1 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Moja.
Lakini kadhalika ndani yake kuna vitamin A kwa 12, yani robo ile ya glasi ya mafuta haya ya nanaa Allah amejaalia yanakuwa yamehifadhi na kubeba ndani yake 12% ya vitamin A biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa hadid, na ndani yake kuna madini chuma kwa 9%. Lakini kadhalika almanganiz, na ndani yake kuna madini ya manganiz kwa 8%. Lakini alfolic acid, lakini folic acid kwa 4% biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona sasa, kwa wale wataalamu na wajuzi wanakaa vizuri sasa baada ya kusikia maadini haya yaliyomo katika mafuta haya ya mmea unaitwa an-nana, ambao ni moja katika mimea 17 iliyojumuika kwa pamoja na kutengeneza mafuta yanayoitwa Zaiturradi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zaitu Radi
Kama yuaddu an-na'na'u ghaniyu bimudadati al-oksaid allati tahmi min al-isabat bil'adidi min al-amrad wa huwa sababu al-kamin waraa fawaidi an-na'na'i lilqalbi walwiqayati min as-sirtani wal-amrad al-ukhra mathal az-zuhaimar. Na wanasema wataalamu ya kwamba imefahamika na kutambulika mmea huu wa nanaa una uwezo ulio mzuri kabisa wa kuweza kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na maumivu makali mwilini sababu tu ya kuandamana au kujazana kwa sumu katika miili yao. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu miili yao inapoteza utendaji bora ni kwa sababu ya kujazana sumu katika miili yao. Lau utapata fursa ya kupata zaitu mafuta haya ambayo ni arradi, ambapo ndani yake kuna mmea unaoitwa zaitun nanai, ni mujarabu sana katika kuondosha sumu mwilini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika huwa sababu lkamin waraa fawaidi nanai lilqalb, na hii ndio sababu bora sana sana hata kwa wale watu wenye milipuko ya moyo. Moyo unalipuka mara kwa mara au presha inakuwa iko juu sana, mapigo ya moyo hayakai katika utaratibu wake, lakini kadhalika moyo kuwa unafanya kazi tofauti na vile inavyotakiwa. Mafuta haya ya arradi ambayo ndani yake kuna mafuta ya mmea unaitwa annanaa ni mujarab sana katika kuondosha athari na infection na matatizo katika sehemu za mioyo ya hawa wanadamu. Furaha iliyoje, bahati iliyoje wewe kupata mafuta haya ambayo yana mjumuiko wa mimea ya aina 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17.
Lakini kadhalika walwiqayati min assirtan, lakini kadhalika vile vile ina uwezo wa kumnusuru au kumlinda mwanadamu kutokana na vimelea vya kansa. Wataalamu wanajua vitamin A inapopatikana inafanya kazi gani katika zile tishu, zile thulul ziweze kuuawa ili maradhi ya kansa yasiweze kutake nafasi katika mwili wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa ya watu wachache katika ardhi ya Kenya. Ndugu zangu, watu 16 washajihakikishia jambo lao, bado wewe sasa na idadi zimebakia chache sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mchache sana.
Lakini wal amradhi al-ukhra, lakini kadhalika mafuta haya ni mujarabu sana katika maradhi mengine. Kwa mfano al-amradhu zuhaimar, maradhi yanayoitwa Zuhaimar. Zuhaimar ni maradhi ya yule mtu anakuwa anapoteza kumbukumbu kutokana na umri. Labda mtu umri wake mkubwa, kwa hiyo anakuwa anapoteza kumbukumbu kwa sababu ya ukubwa wa umri.
Kumbukumbu
Sasa haya mafuta ni mujarab sana kuzifanya zile kumbukumbu zikawa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, tahsinu aghradi maradhi tahayuji alqulun, lakini kadhalika yana nafasi bora kabisa mjumuiko wa mafuta haya kutengeneza mifumo ya digestion, kwa maana mifumo ya umeng'enyaji wa chakula Uwe mzuri, watu watanusurika na maradhi ya bawasiri, lakini kadhalika watanusurika na maradhi mengi sana, ikiwemo kutembewa na vitu mwilini katika hali za namna hiyo. Al-intifakh, miongoni mwake kuna mtu anaweza tumbo likajaa sana, likawa tumbo linajaa lakini hajala, ila anajiona katika hali za namna hiyo. Walghazat, na kuwa na wingi wa gesi tumboni. Haya mafuta ni mujarrab sana katika kuondosha gesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa alamul maida, na hata maumivu katika sehemu ya tumbo la chakula. Haya ni mujarrab sana mafuta haya. Lakini kadhalika wa izalatu asri lbauli, lakini kadhalika ni mujarrab sana kwa wale watu wenye tatizo la asru lbauli. Mkojo unatoka kwa shida, akienda haja ndogo anakojoa kwa kutumia nguvu sana, na mkojo unatoka ukiambatana na maumivu, lakini kadhalika na chembe chembe za damu unaunguza sana na mfano wa haya. Mafuta haya ni mujarrabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuondosha hiyo. Lakini kadhalika wa taklili min alghithyani wataqayui, lakini kadhalika na huondosha tatizo la mtu kuwa na kichefuchefu sana. Mafuta haya ni mazuri sana kuondosha kichefuchefu, tena wataqayu au kutapika tapika mara kwa mara.
Kichefuchefu
Inazuia hiyo hali ambayo inaweza kumtokea mtu akawa anahisi na kichefuchefu au kutapika tapika mara kwa mara. Haya mafuta ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
Na haya anaweza kuyatumia kwa taratibu gani katika hali za namna bistinshaqi raihatin zaitin nana, lakini kadhalika pia anaweza kuyatumia kwa kunusa ile harufu ya mafuta haya, kwa kuwa ndani yake kuna mmea ambao unaitwa an-nana. Basi hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kuondosha tatizo la mtu kuwa anahisi kichefuchefu sana, lakini kadhalika na kuondosha suala zima la kutapika tapika, ingawa mafuta yenyewe alfulfuliyu maana yake yanawasha. Yani ukiweka puani kidogo utasikia yanavuta hivi, yanawasha katika hali za namna hiyo. Ni moja katika namna yalivyo katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika tahsinu wadhaifi ad-dimaghi, lakini kadhalika kwa kuchukua mafuta haya, mjumuiko wa mafuta haya zaitu radi, kwa kuwa ndani yake kuna mafuta ya mmea unaoitwa annanai, basi ina nafasi bora ya kutengeneza kazi za ubongo wa huyu mwanadamu. Ndio maana tumeona kwa mtu mwenye matatizo ya Alzheimer, kupoteza kumbukumbu kwa sababu ya umri, pia hii ina uwezo wa kurejesha zile kumbukumbu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yanakwenda kutengeneza kazi za ubongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haithu wujida anna al-istinshaqa abira raihati atri an-nanai limuddati 5 daqaiqin yahsunu dhakira bishaklin malhudhi, kiasi ambayo tafiti zimefanyika na zikapata natija ya kwamba mtu anapoyanusa yale mafuta ya mjumuiko wa mafuta haya ya radi, kwa kuwa ndani yake kuna mafuta ya annanaa, basi yana nafasi bora kabisa ya kutengeneza mifumo mizima ya kumbukumbu, na hasa kama mtu atayanusa ya mafuta katika muda wa dakika 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi hurejesha kumbukumbu na kutengeneza qishratu dimaghi, yani lile gamba la ubongo liwe vizuri, ili kadhalika huyu mtu awe na kumbukumbu iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika yahsunu almizaju yazidu alyaqadha, lakini kadhalika vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala yana nafasi bora ya kupangilia mifumo ya mzunguko wa damu. Kwa sababu moja katika kazi za mafuta haya, kama mtu atatengeneza almarqu supu, au akatengeneza asawiq uji, alafu akachukua kiasi kidogo cha mafuta haya akakoroga ndani ya uji ule, alafu akanywa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mafuta haya yana nafasi bora kabisa ya kuyayusha mafuta yaliyogandamana katika sehemu ya mishipa ya damu ya huyu mwanadamu. Hivyo itamfanya huyu mwanadamu damu itatembea vizuri katika mwili wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, hii ni fursa ya dhahabu.
Dhahabu
Na watu 16 washajihakikishia katika ardhi ya Kenya, na inshallah zimebakia orodha za watu wachache sana.
wachache
Dozi ni chupa 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo wayaqdi ala tawatur, Lakini ina nafasi bora kabisa mafuta haya kuweza kuondosha athari na mashaka ya stress. Yani kama mtu ana stress, ana msongo wa mawazo, na sababu mara nyingi sana hii hali inaweza ikajitokeza kwa hali zifuatazo. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna mtu inawezekana ikawa ameondokewa na kipenzi chake au amekimbiwa au amepoteza kazi yake, kwa hiyo mawazo ya kufikiria basi ikamletea madhara, akajikuta ni mtu mwenye msongo wa mawazo.
Yallah. Kwa muda mrefu.
Sasa huyu akapata madhara ya aina kadha, madhara ambayo yakapelekea umeme ukawa hauendi vizuri katika ubongo. Yani yale mawimbi matano ya umeme ambayo yanatumwa katika ubongo wa mwanadamu yakawa hayaendi kwa utaratibu wake. Lakini jambo la pili ikawa vitamin A haipatikani vizuri, lakini kadhalika glucose ikawa chini. Basi katika mazingira kama haya ndio mtu anakuwa na msongo wa mawazo.
Mawazo
Sasa hii kwa sababu ina nafasi bora ya kwenda kufungua ile mishipa ya damu, lakini kadhalika vile vile na kuyausha mafuta yaliyogandamana katika sehemu ya mishipa ya damu, hivyo hutoa fursa ambayo ilikuwa bora zaidi ya mawimbi ya umeme kwenda katika ubongo kwa wakati na kurejeshwa katika mwili kwa wakati, vitamins kwenda katika ubongo kwa wakati na kurejeshwa kwa wakati, hali ambayo itakayompelekea huyu mwanadamu atakuwa ataondokewa na msongo wa mawazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kwa wakati. Msongo wa mawazo.
Hii ni fursa ya dhahabu, ewe ndugu yangu ulio katika ardhi ya Kenya na hata wewe ulio katika ardhi ya nchi yoyote pale duniani, kwa sababu pia zinaweza zikaagizwa na zikakufika mahala ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya namna hiyo, hatta tatamataa zuyutu latriya almutawajidatu fi nana, kiasi ambacho imeonyesha huyu mtu ambaye atakuwa na fursa ya kuweza kutumia mafuta haya ambayo ndani yake kuna mjumuiko wa mafuta ya mmea unaoitwa annanaa, basi kadhalika hurejesha ile amani na huondosha msongo wa mawazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kutokana na utendaji wake uliokuwa mkubwa ala mustawa aljihazi alasabi, hasa katika sehemu ya nerves au mishipa ya fahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walhalati tanfisia. Lakini kadhalika na wale ambao wana matatizo ya upumuaji wa tabu, shida kabisa, yani mtu ana pumu au ana athma. Sasa kupumua kwake kunakuwa kwa tabu, kwa shida, na hii inatokana na zile shu'abul hawaiya, kwa maana mirija ya hewa inakuwa na infection. Sasa haya mafuta ni mujarab kuondosha zile infection ambazo zinaweza kuleta madhara na hivyo kutengeneza mapafu yakawa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumia fursa, muda ndio huu biidhnillah. Lakini kadhalika watanshita aljism, lakini kadhalika ina nafasi bora kabisa ya kutengeneza nishati katika mwili. Kuna yule mtu ambaye ikifika asubuhi mwili wote anasikia umechoka, yani kiasi ambacho atakuamka kwenda kufanya ibada zake anajishauri sana au anashindwa kabisa kwa sababu ya uchovu wa hali ya juu katika mwili wake. Basi mafuta haya yana nafasi bora kutengeneza nishati katika mwili wa huyu mwanadamu, hivyo akajikuta anakuwa mchangamfu biidhnillah. Lakini wataazizu taqati bishaklin sarii, lakini na kutengeneza energy kwa kiwango cha haraka. Mwanamume atakuwa imara kuliendea tendo la ndoa, lakini kadhalika mwanamke atakuwa vizuri kuripoti ladha na furaha ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, mafuta haya naanai ni mujarab sana. Lau kama mtu atarashi katika maeneo yenye sihri, hii ni mujarab sana katika kuondosha athari na mashakili ya sihri, na haya tutakuja kuyaona katika mmea wa pili katika mimea 17 iliyotengeneza zaitun na'nai biidhnillah subhana, zaitun radi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17.
Kwa hiyo biidhnillah tunapata sasa picha iliyo halisi ya utendaji wa haya mafuta, na huu ni mmea namba 1 katika mimea 17 inayopatikana ndani ya mafuta haya yanayoitwa Zaitun Radi, ambayo yana mjumuiko wa mafuta yaliyotokana na mimea 17 biidhnillah.
17.
Furaha iliyoje, neema iliyoje, kheri iliyoje, nawe kuwa mmoja katika orodha miongoni mwa wao watu 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Kuwa mmoja miongoni mwao, na orodha zimebakia chache sana ili ziweze kutimia, kwa sababu haya mafuta, yani kuna baadhi ya mimea ni shida sana kuipata, tabu sana kuipata, inapatikana kwa shida, kwa tabu. Kwa hiyo ukiipata ile aradi yenyewe ilokuwa original, ilochanganywa mafuta yote 17, tena kwa utaratibu uliokuwa bora na kwa kiwango kinachohitajika, wewe umefaulu biidhnillah, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Juriba miraran wasaha, imefanywa majaribio na testi sana na imeleta natija ya hali ya juu biidhnillah.
Wasaha.
Vipi wewe? Kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, changamkia fursa, kwa sababu fursa ya dhahabu haina tabia kujirejea mara mbili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, bila shaka sasa umepata picha halisi inayopatikana katika Zaitu Radi, mafuta haya radi kwa namna yalivyo. Kwanza kabisa ni mafuta ghali mno, lakini pia upatikanaji wake unapatikana kwa shida mno, kwa sababu kuna material mengine miongoni mwa mimea hiyo inakuwa ni kazi sana sana kuyapata. Maana yake jambo la kwanza natakiwa uzingatie ni kuyapata mafuta yaliyo original ya Zaitu Radi, ambayo bila shaka unaweza kuyapata mafuta ambayo ni original yaliyochanganywa kwa kiwango kinachotakiwa kwa namna ilivyo, ili upate ile kuwa original utaipata Dr. Saidna Yusuf Al-Ghazali. Lakini kwa ubora wake kwa mafuta haya ni kwamba yana uwezo na utendaji bora zaidi katika masala mazima ya kuweza kutengeneza mfumo mzuri wa umeng'enyaji wa chakula, lakini pia ina utaratibu mzuri sana kuweza kutengeneza uimara wa ubongo, kutengeneza nishati ya ubongo ili mwanadamu kuweza kukumbuka vizuri, lakini pia nafasi bora sana kuweza kuondosha maradhi ya moyo ripuka ripuka au mtu mwenye pressure ile ya juu zaidi, utendaji uliokuwa fasaha na bora kabisa. Lakini kitu zaidi kikubwa zaidi namna ambavyo inavyoweza kuzuia vimelea vinavyoweza kusababisha kansa katika mwili na afya ya huyu mwanadamu. Maana yake pia ukiwa na viashiria vimelea vinavyoweza kuleta kansa ni hatari sana, kwa ni maradhi ambayo yanaondoa watu wengi katika ardhi hii. Maana yake ni maradhi hatari sana katika maisha na afya ya huyu mwanadamu. Lakini kubwa zaidi namna ambavyo inavyoweza pia kukukinga dhidi ya maradhi yatokanayo na viashiria vya kuwepo kwa maradhi ya kansa au pia kuwepo na maradhi yanaweza kupelekea ukapata maradhi ya bawasir. Maana yake mfumo mmeng'enyaji ukiwa ni mbaya, basi mwanadamu ana uwezekano mkubwa kupata maradhi ya bawasir. Maana yake ukiwa na Zaitu Radi unaweza kujinusuru na maradhi yatokanayo na bawasir, kwa sababu wale bakteria ambao wanaweza kupatikana kwa kuwa unapata shida kubwa kwenda haja ndogo, kwenda haja kubwa, hali ambayo inaweza kupelekea sasa mwanadamu akatumia nguvu kubwa sana kwenda kuipata haja kubwa, hivyo kupelekea kupatikana kwa maradhi ya bawasir, au vimelea vikapatikana vikaanza kuleta madhara katika hali na mtu akapata maradhi ya bawasir. Lakini kubwa zaidi namna ambavyo mwanadamu ambaye ana shida katika mfumo mzima wa haja ndogo, manake anapata haja ndogo yenye maumivu makali, yenye kuunguza sana, lakini pia haja ndogo yenye kutoka na viashiria au chembechembe vya damu, hali ambayo inaonyesha kwamba ni hatari katika maisha na afya ya kibofu cha mkojo chako, ambayo kinaweza kupelekea madhara hatari kubwa ya baadaye, na mwanadamu anaweza kuwa na maradhi mabaya kabisa katika hali za namna hii. Kwa hiyo fursa ambayo inapatikana katika mafuta haya ya radi, kwanza kabisa ni mafuta ghali mno, hivyo ni nafasi ya kipekee ambayo unapatiwa wewe mkazi wa mji wa Mombasa nchini Kenya, lakini pia na wakazi wote wa dunia nzima kwa ujumla wake, kutumia fursa hii ikawa ni sehemu ya wewe kuweza kupata mafuta haya ambayo ni original kabisa, original kabisa, hamna sehemu unaweza kuyapata zaidi ya kuyapata hapa kwa Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali. Kubwa zaidi ni wewe kufanya ifuatavyo. Namba unaziona hapo, tupigie, wasiana nasi, kwa kuwa mafuta haya hayaendi kwa mtu isipokuwa yule ambaye alitekeleza zile taratibu zote. Manake tunatoka na idadi ya wale tu ambao wamekwisha tekeleza utaratibu walioelekezwa. Hivyo nafasi nawe unayo mara popote ulipo, unaweza kutumiwa na kufikia na ukayatumia ya kupa natija iliyokuwa bora kabisa. Na habari ya mjini ni Zaitu Radi. Vipi wewe unakosaje? Kwa mtu ambaye halali nyumba yake imekuwa ina mauzauza, mitihani kwake haiishi, akija na mpango akiuzungumza nyumbani kwake hapo umekufa kifo cha kawaida mpango huo, manake ndio mambo yanaishia hapo. Fursa ya kuweza kuondosha hatari za uchawi katika majumba yetu, lakini pia kutengeneza utulivu, amani, mahaba, lakini pia na masikilizano katika nyumba yanatokana na kupatikana kwa Zaitu Radi. Hivyo nafasi unayo, tumia sasa ili uweze kuimarisha nyumba yako, uweze kuimarisha afya yako, lakini pia uweze kuimarisha mipango yako na biashara zako kwa ujumla wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kufanya ni wewe kutupigia Simu namba unaziona hapo, tupigie kwa WhatsApp, tupigie kwa kawaida, tuma voice kwa WhatsApp au tuma message kwa WhatsApp au message ya kawaida, utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo kwa namna gani unaweza kuyapata mafuta haya Zaituradi katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dozi ya mafuta haya ni chupa 5 ambazo ukizipata hizi, bila shaka unakuwa una uhakika kabisa wa kuweza kumaliza tatizo lilokuwa nalo. Kama ni masala ya nyumbani kwako, basi mambo yatakuwa imara. Ikiwa wewe mishipa ya damu haipeleki vizuri katika mwili wako, utakuwa na kuimarika vizuri ukipata dozi kamili ya mafuta haya Zaituradi chupa 5, kama namna ambavyo umeziona Daktari Saidna Sheikh Al-Ghazali alivyozishika pale. Kwa hivyo ni nafasi kipekee, tumia sasa, kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.